Faman ibtagha waraa dhalika, basi yule mwenye kutafuta njia nyingine ya kutekeleza matamanio yake isiyokuwa hiyo ya mke, faulaika humul aaduna, hao ndio waliochupa mipaka, ai almu'taduna ala hududillahi, wamevuka mipaka aloweka Mwenyezi Mungu. Fazina haramun, tendo la zinaa ni haramu, walliwatu haramun, hata liwatu ni haramu, waladatu sirriya haramun, na ile itwayo kawaida ya siri ni haramu. Kukaa mtu peke yake chumbani kimya, labda yeye ni mwanamume au ni mwanamke, akafanya kumasturbate, akawa anatumia masturbation, yote hii vile vile haramu, kwa sababu huna sababu ya kufanya hivi. Hukutupwa katika ardhi hii kwa kuonewa abadan. Wala kwa nini binadamu anafikia daraja ya kumtamani ng'ombe au punda? Usikie mtu kakamatwa amemwingilia ng'ombe, kakamatwa kamwingilia mbuzi, kakamatwa kamwingilia kuku, na mwingine chakula papai nalo. Kakaa kitako anashughulika na papai, usingizi umemshika, sheti ananguruma hapo, halafu papai lililoletwa chakula kwa binadamu, papai lile ndo mkewe, na mwingine mkono wake ndo mkewe. Unamserehesha sana huo. Njia zote hizi zimefungwa, faman ibtagha waraa dhalika, zote zimefungwa hizi, faulaika humul aadun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaweka kawaida maalum, amewaumba viumbe tena akawapamba, sauti zao zapendeza kwa wanaume, vifua vyao vimependeza, alimradi akenda anapendeza, akicheka anapendeza, kawapamba kwenye kila sehemu.